Sina wa kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ufariji peke yako, sina mwingine hapa duniani pote ila wewe tu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliye mwema na mwaminifu sana katika maisha yetu, lakini tunamshukuru kwa jinsi ambavyo anatutetea na kutupigania kila siku itwapo leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wangu wa dayosisi, mama askofu, mama msaidizi pamoja na wakuu wangu wa majimbo na wachungaji wenzangu. Lakini asante kwa ajili ya viongozi wa majimbo, akina mama wote. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ninawaona kwa kweli kama alivyosema mchungaji, mmenoga mwanangu. Yes. Hebu mwambie mwenzako, mwanangu umenoga. Afu mwambie ndo maisha haya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Bwana Yesu maana hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yako majina mengi ambayo tunayasikia, wako watu wengi ambao tunawasikia duniani, lakini jina moja tu ndio lenye uwezo wa kutuinua kutoka chini na kutupandisha juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo una sababu mwanangu ya kuona haya, una sababu ya kuumia moyo, maana aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
Holiness TV, Injili popote.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, ndio maana Mungu akakuamini, akakupa taifa ulitunze, akakupa watoto kwenye tumbo lako uwalee. Alijua unaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, akawatoa kwenye viuno vyako, akawafungua, akawaachia duniani wawe taifa. Daudi anasema ni kama mishale itokayo kwa haraka inayokwenda na kuathiri ulimwengu. Na mimi natamka asubuhi ya leo, uzao wako na ukaathiri ulimwengu katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio Biblia anasema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa.
Amen.
Hatutakuwa chini, tutakuwa juu.
Amen.
Hatutakuwa kushindwa, tutakuwa kushinda. Maana Kristo amekwisha kulishindia kanisa.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi, haleluya. Oh, nampenda Paulo. Biblia inasema Paulo akasema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilio nao sinao katika mwili, ninao katika mwana wa Mungu aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu. Yeah. Ndio maana Mungu akasema, ni nani unayemwogopa? Usimwogope auae mwili asiweze kuiua roho. Mwogope anayeua mwili. Mwanangu, mpe mtano mwenzako.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe, oh wewe waweza.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe
Oh, ah, Yesu, Yesu, wewe, wewe waweza, wewe waweza, e Bwana, waweza kuokoa, waweza kutuponya, waweza kutulinda, waweza Bwana, wewe waweza, Yesu, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza Bwana, weza kuinua hata kushusha, waweza Baba, wewe waweza, wewe Yesu unaweza, oh, unaweza Baba, wewe waweza,
wewe waweza Baba, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
wewe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante e Bwana kwa saa hii, sante e Bwana kwa wakati huu wa pekee sana ambapo umetupa kibali hiki na neema hii. Wanao na binti zako tuko mbele za uso wako kukushukuru kwa wema wako, kukushukuru kwa rehema zako, kukushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kina mama, asante kwa ajili ya kina baba, asante kwa ajili ya vijana na watoto ambao Bwana umetukusanya hapa siku hii ya leo. Tunasogea msalabani pako katika kiti chako cha rehema, tukiomba e Bwana, damu ya Yesu Kristo ikatutakase, damu ya Yesu Kristo ikatuoshe na kutusafisha kabisa katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu kwenye anga la kwanza, na achilia damu ya Yesu kwenye anga la pili, na achilia damu ya Yesu kwenye anga la tatu katika jina la Yesu Kristo. Ninalitikisa anga la pili, naliamuru liachilie majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Natikisa anga la tatu, naamuru liachilie nguvu za Mungu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia anga la kwanza, ninapasua kila roho inayosimama katika anga hilo kuzuia maombi yetu, kuzuia kusikia neno la Bwana. Ninalivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunakualika Roho Mtakatifu katikati yetu, sema nasi e Bwana, tunakutegemea sana. Unafahamu Yesu kwamba tumaini letu liko kwako, msaada wetu uko kwako. Asante kwa sababu tunakutamani na maisha yetu, tunakutamani sisi na watoto wetu, tunatazama madhabahuni pako, tunakuangalia Bwana ili uwe mtatuzi na jibu la maisha yetu katika jina la Yesu. Wabariki wanawake hawa, wabariki wanaume hawa, wabariki taifa lako katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tufungue pamoja Injili ile ya Mathayo sura ile 23. Sura ya 23, nitasoma ule mstari wa 12 tu. Injili ya Mathayo 23:12, neno linasema, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze kwa ufupi sana kuhusu siri ya uwepo wa Mungu Katika maisha ya mwanadamu. Siri iliyopo katika uwepo wa Mungu uliopo ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndani ya maisha ya mtu Mungu ameweka uwepo wake. Ndani ya maisha ya mwanadamu Mungu yuko ndani yake. Sasa Mungu yuko ndani yetu kufanya nini? Kwa hiyo tunaangalia kwa dakika chache kabisa siri ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na kwa nini tunajifunza somo hili? Na kwa nini tunajifunza siri hii? Ni ili kuweza kupata matokeo katika maisha yako. Manake ili uweze kupata matokeo, tena si matokeo tu, lakini matokeo yaliyo mazuri katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anayefungua milango ya kupokea kutoka kwa Mungu ni mtu mwenyewe. Lakini anayefunga milango ya kupokea kutoka kwa Mungu pia ni mtu mwenyewe. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maanake mkichagua mauti mtaishi katika mauti, mkichagua uzima mtaishi katika uzima. Kwa kadri ya unyenyekevu wako mbele za Mungu, ahadi ya Mungu katika maisha yako ni amina na kweli. Ahadi ya Mungu, maanake Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Kama amesema amesema, na kama amenena amenena. Na akasema ukijinyenyekesha utainuliwa, ukijiinua mwenyewe nitakushusha. Ndio maana Yesu alisema nanyi mkiniinua juu nitawavuta mje kwangu, lakini mkinishusha chini na ninyi mtashuka, kwa sababu uzima wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikuombe, kabla hatujaenda mbali, ogopa sana kushushwa na Mungu. Bora wanadamu wakushushe, wakukanyage, wapite juu yako, lakini ogopa sana kushushwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Samueli na Sauli, Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, nenda kampake mafuta Daudi kwa sababu Sauli nimemkataa. Maana yake yuko kwenye kiti, lakini mene mene tekeli na peresi imeshampitia. Kwa hiyo inawezekana nikakaa kwenye kiti, lakini kuna mene mene tekeli na peresi imeshawekwa juu yangu, alafu ameshapakwa mafuta Daudi, ndiye anakuja kukamata nafsi yangu au nafasi yangu. Kwa hiyo ogopa sana kukataliwa na Mungu, niogope sana kushushwa na Mungu, nisije nikatajwa kama mene mene tekeli na peresi. Kwa hiyo kiburi pamoja na unyenyekevu ni vitu vinavyokwenda pamoja. Yaani ni tabia mbili zinazokwenda pamoja, na vitu hivi viwili vina waanzilishi. Vitu hivi viwili vina waanzilishi. Kiburi mwanzilishi wake ni Shetani. Kusoma Ezekieli anakueleza vizuri jinsi ambavyo alikuwa ni kerubi afunikae, aliyekuwa amewekwa kwenye bustani ya Mungu. Yaani maana yake alikuwa amewekwa mahali pazuri, lakini akataka kufanana na Mungu. Biblia inasema Mungu akamshusha pamoja na theluthi ya malaika, akaanguka chini. Kwa hiyo ni mwanzilishi wa kiburi. Lakini unyenyekevu mwanzilishi wake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikwambie siri kabla hatujaenda mbali. Kila mtu duniani anazo tabia hizi mbili. Hata hii unaosema mimi sina ni kiburi kabisa. Yaani kila mtu duniani ana tabia hizi mbili, tofauti ni viwango. Yaani maana yake TBS ikija ikipima, kuna kiwango ambacho kiburi kiko juu, unyenyekevu uko chini. Kiwango kingine unyenyekevu uko chini, kiburi kiko juu. Kwa hiyo ni bora unyenyekevu uwe angalau 80%, alafu kiburi kiwe 20%, ili unyenyekevu ufunike kile kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani manake inategemea tu na mizani, tunapishana mizani. Lakini kuna wakati zile tabia zinaenda sambamba. Yaani kuna wakati kiburi na unyenyekevu vinaenda sambamba. Pale ambapo nafika nasema kama Sauli, kama sio mimi hawafiki hapa. Mwanangu Ishu asema kwamba yani kama nisipopenda mimi hata kaa kwenye hiyo nafasi. Who are you? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wanadamu wana tabia za ajabu. Anasema kama mimi nikiamua kai, amua tuone ngoma draw uwanjani, tunalipiga kinaeleweka, alafu tunakutoa knockout. Bwana Yesu asifiwe. Acha. Usiseme maisha yake yako mkononi mwangu. Mwanani? Mwanangu tuliza boli, mwambie mwenzako tuliza boli. Usiwe na haraka ya kuingiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwanangu tabia hizi zinaenda zote mbili. Unakutana na jitu limekaa mahali limevimba kama kifutu, linatamani kupasuka. Mwanangu pasuka tukuone. Afu utapasuka, pressure itakupasua. Sisi tuna yeye tu mwanangu. Dunia yenyewe tamu namna hii, niende wapi nikafe? Napiga moyo brashi, alafu naanzisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, jana niliwaambia mahali fulani, nikamwambia aliyetengeneza gari nafikiri alikuwa na akili timamu sana. Nikawaambia ukiangalia kioo cha gari cha mbele ni kikubwa, lakini vile vioo vya pembeni ni vidogo. Maana yake mambo ya nyuma unatakiwa yapige chabo mwanangu, alafu uangalie likioo likubwa uende mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako piga chabo, alafu ondoka, nenda mbele. Yeah. Kwa nini yani watu mtu anakuudhi alafu unabaki unasema nitamuonyesha. Mwanangu ukija unanionyesha, ninakukabidhi madhabahuni alafu nakuacha pale. Ngoma inaenda. Haleluya. Hutakiwi kuwa na pressure. Hutakiwi, ikija ije kwa sababu ya mwili tu, kwa sababu tuko duniani, lakini eti kwa sababu ya kuudhiwa na watu. Aya, amekuumba nani? Wewe ni wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikakwambia hata kama hujazaa lakini umepewa watoto unaowalea. Mungu alikuamini kwa design hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alinifanyia moja, akanifanyia mbili, akanifanyia tatu. Afanya afanyavyo, napiga chabo, alafu ngoma inaendelea hewani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni mzuri sana. Kiburi vinaenda, kuna wakati vinaenda sambamba. Ukiona kakiburi kanapanda, jaribu kukashusha faster, maana kuanguka kwako kuko karibu. Usifurahi sana, yeye adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Usifurahie mtu anapopata mabaya, hicho ni kiburi. Usifurahie mtu anapoanguka, hicho ni kiburi. Nilikwambia mahali fulani, nikasema Yesu alipokufa msalabani, mwili wake ulitundikwa msalabani. Anasema ule mwili wa Kristo ni kanisa. Katika Filipi tumesoma yeye ni kichwa, sisi tu viungo. Kwa hiyo katika mwili wa Kristo wewe ni kiungo, mimi ni kiungo. Kama viungo katika mwili wa Kristo, linapotokea jambo tunafunikana au tunaanuana. Sasa unasemaje nampenda Yesu wakati mwenzangu namweka uchi hadharani? Hicho ni kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuambia kwamba hivi vyote vinaenda pamoja, japo waanzilishi ni tofauti, lakini kuna wakati vinashindana kwenda pamoja. Huyu mmoja alikuwa anatamani kulingana, kufanana na Mungu. Shetani alikuwa anatamani ashindane na alingane na Mungu, lakini Yesu alikuja akasema kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unyenyekevu ni sawa na kusema mimi Mungu mbele yako sina thamani yoyote.
Kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na akili zetu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usipende kujisifia, usipende misifa. Hata wasipokusifu piga kazi. Usitake mwanadamu akuone, taka Mungu akuone. Maana kila ufanyalo liwe jema au baya, lazima utakula matunda yake. Ukikaa kwenye nafasi ukitenda mabaya, lazima utakuja kuvuna, na atakayevuna sio wewe, watavuna watoto wako. Kwa hiyo wema hauozi na ubaya hauozi. Haleluya. Kisikusumbue mtu mwingine akisifiwa kwa sababu ya kazi uliofanya wewe. Kisikusumbue, acha asifiwe. Yusufu nampenda. Wakati akiwa gerezani alifika mahali akatatua ndoto ya Farao. Alikuwa gerezani, ni kijana aliyekuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Akasema nisimkose Mungu wala nisiwakose wazazi wangu. Biblia inasema Yusufu akiwa gerezani, Mungu akaleta ndoto kwa Farao, akamwambia ile ndoto, akakosekana mfasiri. Kumbe mfasiri wa ile ndoto ulikuwa ndani ya Yusufu.
Holiness TV, Injili popote.
Biblia inasema Yusufu akatafutwa gerezani aliko kwa wema aliyokuwa ameufanya miaka 4 iliyokuwa imepita nyuma. Kumbe ule wema umeandikwa, ukakumbukwa, alafu ukapigwa na muhuri. Mungu akaukumbuka wema wa Yusufu. Wema unaofanya kuna siku utakumbukwa mbele za Bwana na wewe utalipwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu akaenda mpaka mbele ya Farao. Akafika mbele ya Farao akamwambia Farao, ndoto hii ina maana 1, 2, 3, 4. Sasa kwa sababu ya maana hizi, tafuta mtu miongoni mwa watu wako atakayesimamia maono haya uliyoyaona. Angekuwa mtu mwingine angesema, sasa mfalme, kwa sababu nimefasiri hii ndoto, naona hii nafasi niishike mimi. Braza alitulia. Usitake uinuliwe, acha Mungu akuinue. Usitake watu wakusemee, acha Mungu akusemee. Sauti ya Bwana ikikuandika hakuna wa kufuta mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Farao akamchabo Yusufu. Afu kalikuwa handsome kale katoto kama kale katoto kako besti yangu. Akakazumu, akasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi? Maana yake tunahitaji akina mama wanao wenye uwezo wa kutafsiri ndoto ya Farao. Hapa mjini tuna mafarao wengi sana ambao hawana majibu ya maisha yao. Tunahitaji katika nchi viongozi wenye maono ya kutafsiri ndoto za wananchi wake. Tunahitaji mawaziri wenye moyo wa kutafsiri ndoto za watu wao. Tunahitaji wabunge wenye uwezo wa kutafsiri ndoto za wananchi wao. Tunahitaji wakuu wa wilaya wenye ndoto za kutafsiri maono ya watu wao. Hatutaki watu, yani maana ufike mahali, nifike mahali kama mama nitafsiri ndoto ya familia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake awepo mtu, Mungu akamwambia Nehemia, uwe na macho Nehemia, uone mbali. Alafu akamwambia, alafu uone kabla ya wengine, alafu uone sana. Tunahitaji akina mama watakaoona kabla ya wengine. Tunahitaji akina mama watakaoona sana. Tunahitaji akina mama watakaoingia kwenye mji wazione fursa ambazo Mungu amewekeza kwenye mji, washike maeneo kwa ajili yao na watoto wao. Ndio kinachoongoza nchi sio sura, ni wabunifu. Maana yake mwanangu, tukusalimia, tukusalimii wewe, tunataka ueleweke. Isome mwanangu, ikisoma hivi ndo tunakusalimia. Sio nakuja huku tu na pamba na pamba. Eleweka mwanangu, mwambie eleweka, ndo maana yake. Acha kuishi kizoba mjini hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakaa tu nakula tu ugali, nakula tu na kueleweka nieleweke. Achana na status za watu, tengeneza status yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio maana Yesu alikuja. Unajua Yesu alikuja kufanya nini? Kutuondoa ushamba, kupangusa fikra zetu zipate kumtii Kristo. Ndio maana anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Kristo alikuwa ni jibu la familia yao. Kristo akawa ni jibu la taifa. Kristo akawa ni jibu la uzao wetu. Uwe jibu la mataifa, uwe jibu la kanisa, uwe jibu la familia yako katika jina la Yesu. Nilifundisha jana nikasema, kwa nini Biblia inasema enendeni kwa Roho wala hamwezi kuzitimiza kamwe tamaa za mwili? Ni kwa sababu mwili una mambo mengi ambayo umebeba, una vinasaba vingi ambavyo viko ndani yetu tulivyotoka navyo kwa mababa zetu, kwa mababu zetu. Maana yake ni hivi, yani ule ugonjwa uliomuua mama yako ndio na wewe unaona unaanza kukuua. Yaani mtu anakaa kwenye ndoa, amezaa na watoto na vitukuu, ile sheria anasema enendeni kwa Roho wala hamwezi kuitimiza sheria ya mwili. Galatia 5:18. Galatia 5, hebu tusome nikupitishe. Nasikia Roho Mtakatifu ananivuta kwenye hiyo Galatia 5 mstari wa 18. Kwa nini narudishwa kwenye hilo neno? Roho Mtakatifu, Galatia 5. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Twende mdogo mdogo tu tunafika. Galatia 5:18. Ukisoma, kuna mtu nimesoma naye Galatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, yani mwili na roho vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Maana yake mwili una mambo yake ambayo unataka uyafanye, alafu na roho ina mambo yake ambayo unataka uyafanye. Sasa haya mawili hayawezi kwenda pamoja, kwa sababu mtu wa roho ni tofauti na mtu wa mwilini ni tofauti. Mstari wa ngapi tumefika? 18. Akasema, lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Yaani lakini kama basi roho ina mambo yake na mwili una mambo yake, alafu hizi zote mbili zimepingana. Na kwenye neno sehemu nyingine anasema mkiufuata mwili mwataka kufa, lakini mkiufuata roho kuna uzima, kwa sababu roho ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa Biblia inasema enendeni kwa roho. Kwa nini? Kwa sababu katika roho tutapata uzima, lakini tukienda kwa mwili tunaongozwa na sheria. Nikawauliza wale watu hivi, kama nitakavyokuuliza hapa, kwamba hivi sheria ya Tanzania, kuna wanasheria wengi hapa wamesoma, usijali kusimama na kuniambia kwamba hivi sheria ya Tanzania ilitengenezwa mwaka, iliundwa mwaka gani? Sasa msiniangalie basi, mpo Tanzania au tuko Uturuki hapa mwanangu? Sheria ya Tanzania ilitengenezwa mwaka gani? Hatuondoke mpaka mmeniambia. Alafu mbaya zaidi usikani mimi ndo nao. Kwa nikiweka breki naweza nikakwambia iliendi tu mpaka unijibu mwanangu. Haleluya. Yes, ilitengenezwa mwaka gani? Sheria za nchi. Yes, best. Ehe. Sheria mama ile ambayo hakuna mwenye aliyeko juu yake yani. Mwaka 1977. Bwana Yesu apewe sifa. Zilitengenezwa na nani? Wale waliotengeneza walikuwa ni watu gani? Shafuatilia. Hawakuwa na PhD kama ulionayo. Mwalimu alitafuta watu wenye hekima katika mji, akawaleta kwenye jopo, wakatengeneza sheria.
Walipozitengeneza zile sheria, mpaka leo hii wanasheria wanasoma, wanapata PhD kwa sheria zile zilizotungwa 1977. Na inasemekana hivi, mimi sijui vizuri, utanisaidia baadaye, hakuna aliye juu ya hiyo sheria, wote tuko chini ya sheria, yani tunaongozwa na chini ya sheria, yani tuko chini ya sheria. 1977. Wengine bado watoto, wengine bado hawajazaliwa hapa. Ndugu yangu, tulikuwa tushazaliwa na tulikuwa tunakamnyaga mawe kama hatuna akili nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie hivi, zile sheria zilivyotungwa, hakuna aliye juu ya sheria. Sasa neno linasema hivi katika Galatia, mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria, mko juu ya sheria. Sasa sijakwambia kavunja sheria ya mji. Mimi naendelea kufundisha na usininoti kwa hicho kifungu. Sasa kwenye koo zetu kuna sheria za kila ukoo, una kasheria kake. Kila ukoo una kasheria kake. Kila familia ina kasheria kake. Kuna sheria zilizoko kwenye ukoo ambazo chini ya, yani hautakiwi wewe kama mwanaukoo uliyezaliwa kwenye huo ukoo kwenda juu ya sheria ya ukoo wa kwenu. Maana yake kama waliachana kabla ya ndoa ni sheria ya ukoo, lazima utakwenda under sheria ya ukoo, kwamba mkifika miaka 60 ondoka kwenye ndoa, na unafunga unaondoka. Pamoja na kwamba watoto wanakulilia, wanakushauri na kukushauri, haushauriki kwa sababu uko chini ya sheria ya kwenu. Kuna sheria ya ukoo inasema ukifika miaka 50 wote mnakuwa vichaa. Kwa hiyo unapofika ule umri wa miaka 50, peleka na India, uko chini ya sheria ya ukoo, hauruhusiwi kupanda juu ya sheria kwa sababu mwili wako una vinasaba vya babu yako. Ndio maana unaona wanapumu toka babu alikuwa nayo, alafu unakuta mjukuu anakuwa na kifua, haishi sehemu ya baridi, hana shida yoyote, lakini kansa inamtafuna, fibroid inamtafuna, BP inamtafuna, TB inamtafuna, kwa sababu yuko chini ya sheria ya ukoo wa kwao. Tunafika mahali tunasoma, unamsomesha mtoto kila ukoo. Nataka nikuambie hivi, kila ukoo, sasa sijui nimtaje nani mkubwa kuliko, yani kila ukoo una kakitu kake ambacho hako mwanangu. Ndiyo maana Kristo akakuokoa akasema nenda kwa Roho ili sheria za ukoo wa kwenu za umasikini zisikukamate. Nenda kwa Roho, nenda kwa Roho ukae juu ya madeni. Kuna watu ambao wana kila kitu lakini ni wakopaji wazuri. Kwa sababu gani? Yuko under control ya sheria za koo zao. Kuna watu ni walevi, wakifika ni wasomi wazuri, wakifika mahali wanaacha kazi. Alikuwa amepanda vizuri, akaja mjini hapa mwanangu akanawiri, akapiga na sopu, akafika umri fulani ameanza kushuka. Yaani unakutana naye na kuomba mpaka 500. Sheria ya ukoo wao imekataa kuzeeka ukiwa tajiri, unazeeka ukiwa maskini. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa Roho. Ndio maana nikakwambia faida ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini Mungu akae ndani yako? Ni kwa sababu alikufinyanga kama tope. Biblia inasema sisi ni matope, akakufinyanga tena. Ili tope linawiri vizuri lazima uchanganye na mbolea. Kwa hiyo akakuchanganya na mbolea, alafu akapanda roho wake nafsini mwako. Ile roho sasa inakutenga na sheria za ukoo na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Unafika mahali unasomesha watoto hawaelewi wanachosoma. Walianza vizuri, akiwa mdogo alikuwa bright kwenye masomo yake, alikuwa vizuri kwenye masomo yake, lakini alipofika chuo kikuu, uzinzi wa ukoo, sheria ya ukoo wao ni uzinzi. Unashangaa ana katoto Dar es Salaam, ana katoto Dodoma, ana katoto Mwanza.
Kwa sababu ya sheria ya ukoo. Utapiga uombe na kuomba, hakuna kinachoendelea mpaka uingie kwenye ulimwengu wa roho, upangue sheria iliyoandikwa miaka iliyopita, useme kwa sheria hii haitapiga watoto wangu, haitapiga ndoa, haitapiga kazi, haitapiga biashara, haitapiga elimu, haitapiga uchumi katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema ni nani asimame mahali palipotoboka azuie, aseme wamekufa wengi hatakufa tena, wameanguka wengi hawataanguka tena, wameachika wengi hataachika tena. Ndio maana Mungu akakuokoa, ni ili ufike mahali usimame mama, kwa ajili ya ukoo wa kwenu, kwa ajili ya ndugu zako ambao wameishi katika ulevi kwa muda mrefu, wanaingia kwenye mahusiano hayakai, wengine wanaingia kwenye ndoa hawadumu kwenye ndoa zao, wanaanzisha biashara zinanawiri kidogo zinakufa. Kadri unavyoenda ndio unaona kama unashuka. Umejitahidi mwanangu, na huyo baba binti wa watu, umefika mahali huyo baba anakutesa, umefika mahali umemnunulia na ka AST angalau atulie. Hawezi kutulia kwa sababu sheria ya ukoo wao lazima awe na wake wawili watatu, ndiyo inayomcontrol.
Holiness TV, Injili
Ndio maana Daudi, Paulo akasema nataka kwa sababu ni mwili nashindwa kufanya nayo yataka, matokeo yake nafanya nayo yataka mwili unaotaka, kwa sababu ya sheria ya ukoo wa kwao.
popote.
Unafika mahali umeenda na kwenye makampuni unamtafutia na kazi, umejitahidi uonekane mzuri, uonekane, yani unajitahidi, unahangaika na kuhangaika. Sheria ya ukoo wa kwenu inasema hapo ulipofika ndio mwisho, hautapanda tena. Leo natafuta mwanamke atakayesema sitakandamizwa na sheria ya ukoo wa kwetu, ninavuka sheria na familia yangu itaokoka leo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo kila sheria iliyoandikwa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi, kwa habari ya afya, kwa habari ya watoto wangu, leo hii ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, fungua fahamu zangu niweze kutafsiri ndoto za nchi yangu, ndoto za kanisa, ndoto za familia yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkiishi katika roho hamtakuwa chini ya sheria. Futa sheria ambazo zimeandikwa kwa ajili yako. Ifute. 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 Ndicho kitu kinachogharimu watoto. Umejitahidi, nimekuambia huyo baba umemnunulia na kagari, umemsaidia, unampa na hela, unamvalisha. Mwanamke unajikwatua, unaweka na nyanya kule, unajua maeneo, unaweka na kale kandimu na nini ili mambo yakae vizuri. Ndio unajipaka na kapafyumu utokeleze, lakini ana kasheria ya kwao inamwambia hivi, nenda nje, nenda nje. Sio yeye anayetaka, anasukumwa na sheria ya kwao. Simama kama mwanamke useme, watoto wangu hawataathiriwa na sheria yangu, mume wangu hataathiriwa na sheria yangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta wanawake ambao watasimama kwa miguu yao, wasambae nchi nzima, wasambae mkoa mzima na mikoa yote, tukatangaze habari njema. Acheni tuache kukalia majungu, tuache kukalia masengenyo. Muda wa masengenyo umepita, muda wa mashindano umepita. Ni kizazi kinaangamia, kizazi kinapotea, huku tunashindana na maneno yasiyo na maana. Tunafika mahali tunapigana, tuko kanisa moja lakini tunapambana, tuko usharika moja tunapambana, ni ndani ya familia tunapambana. Huo muda unatoa wapi mama? Ni muda wa kuanguka magotini pa Bwana na kumwambia Bwana, okoa kizazi changu, okoa familia yangu, okoa ndugu yangu. Nitafurahi nini mimi niende mbinguni na ndugu zangu niwaone?
Enda jehanamu. Itanipa raha gani? Itanipa raha gani? Itanipa raha gani? Watoto niliowazaa wanaoongozwa na mitandao ya kijamii sasa hivi wanaishi kwa pornography, usiku hawalali. Tumewanunulia simu, wanaangalia ngono kwenye simu, ndicho kinacho control maisha yao. Wakina mama wengine wanajichua, ndicho kinacho control maisha yao. Oh, tunatakiwa kufika mahali kusema uovu basi basi basi, tuwe jibu la maswali yao wanapotuambia niende wapi, na nina hamu ya mwanamume na nina hamu ya mwanamke. Sio mwambie njoo nikusaidie, maana kuna wamama siku hizi wanawaambia njoo nikusaidie. Sugar daddy, sugar mami wale. Kamekasokota katoto ka watu 18 kakapiga roba mwanangu. Asema kijana mdogo ndio damu inachemka, anaweza akaenda spidi 100 kwa saa. Wewe ushindwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunawapelekea wababa watoto wetu wawaangalie, halafu wanalala nao. Tukimbilie wapi kama sio msalabani? Tukimbilie wapi? Ukisema nakumbuka, unakumbuka ile story ya jogoo aliyoambiwa kuna nyoka ameingia muue. Hakuna aliyemuua jogoo akumuua, beberu akumuua, ng'ombe dume akumuua. Alipokuja kumgonga baba mwenye nyumba, jogoo akaanzwa siku ile ya kwanza, mbuzi akafuata, siku ya mazishi dume akalala. Wangemmaliza mapema asingekufa yule baba. Ukisema ni kwa mwingine, vidole vitatu vinasema una watoto, una wajukuu, una kaka na dada zako, na Mungu ni shahidi. Mungu hajatuleta hapa kwa bahati mbaya. Na naomba niseme, sijaja kuangalia sura yako. Natamani nipasuke, tugawanyike, taifa lipone. Watoto wamekata tamaa, wanasoma, alafu baadaye unamwambia nenda kwenye kilimo kalime, hajasomea kulima. Ndio maana yule mtu akauliza, tangu mama akauliza, tangu akiwa mdogo umemchukua miaka 6, unanirudishia ana miaka 20. Hivi analima kilimo cha namna gani? Ndio maana kwenye jamii sasa hivi ukiangalia eti mtu mapenzi anajinyonga, mapenzi. Hebu nisikie, mapenzi mama yanakuliza. Eti haulali. Yanakuliza. Paki pembeni, ngoma ianze mbele, atakukuta safarini. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mpaki kitu chochote kikukuletea stress kwenye maisha. Sijakwambia mpaki mume wako pembeni. Maana yake ni kwamba yale unaoona anakukera yaweke pembeni. Maana sasa mtaenda kunitafsiri tofauti, nyie raia nyie, mimi nawafahamu vizuri. Yanayokuumiza stress, piga chemba, angalia fursa mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Muda wa kukaa chumbani kulia, ombea fahamu zako. Biblia inasema shetani akitaka kukumaliza anapofusha fikra zako. Fikra ni mlango wa maamuzi. Ulivyo ni matokeo ya unavyofikiri. Maana yake umefika mahali umesema hii pressure inaniua, hii sukari inaniua, nimekuja mjini nimeanzisha biashara imekufa, wamenitapeli. Hawakukutapeli, walikuwa wanakukaribisha mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema pale kwenye lile bango la Tarime, sasa tumeingia mkoa wa Mara. Yaani ndio ulikuwa unaingizwa mjini hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usifike mahali wamenitapeli yote, hela yote. Wamekufundisha kwamba acha kuamini amini hii mijitu, kuna saa itakuacha hewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tafuta nyingine, anzisha mradi mwingine. Acha kulala ndani mama na kuweka kucha mpaka hapa. Lakini asante Yesu, hamna mwenye zile kucha ndefu. Haleluya. Hayupo. Piga kazi mwanangu mpaka kieleweke. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kazi mchana na usiku. Acha kulala ndani. Unalala mpaka kanani katumbo kanafika hapo. Piga zoezi mwanangu.
Fukia kwa sehemu na kwa sehemu pasha. Usilale. Biblia inasema unapolala adui anapanda uharibifu. Ndio maana waume zetu wanaenda kufanya kazi, wanafika mahali wanatapeliwa, wanafika mahali hawana kitu. Kwa nini? Hatuna muda wa kuomba, tuna muda wa kuangalia nani amesema nini, kwa nini ameandika hii status. Mmoja akaniuliza, mchungaji, naomba nikutumie hii status uiangalie, huyu fulani ananitafuta. Nikamwambia, ndugu yangu, bora ungeperuzi kwenye mtandao uniambie kuna fursa inayoingiza hela. Hivi vitu ni uchafu kwenye akili, achana navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Achana navyo, waandike mawe, waandike mvua, potezea. Mtu anavimba anakusumbua, raia anakusumbua, mmoja tu eti best. Hulali, jirani anakunyima moyo, unataka uheshimiwe. Duniani ukitaka uheshimiwe, fanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunakuogopa nini? Tunakuheshimu ili nini? Naheshimu nini sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Tuwafundishe vijana wetu kufanya kazi, tuwasaidie. Inaenda kwenye nyumba, binti yuko nyumbani ni wa form 6, kweli hajui kupika chai? Nyie akina mama, niacheni basi masiara ndugu yangu. Mimi na vijana kabisa wa kuoa. Nikaenda mahali fulani nafanya upaparazi mwanangu, niangalie kama nitapata kabinti pale, hakajui kupika chai. Anavaa kiatu kirefu, anatembea, mama ndo unaona umekuza bomu kabisa. Unajua ni hivi, yani nielewe unavyonielewa tu. Binti hajui kupika chai kweli? Fanya tathmini kama ya kwangu. Ndio maana nasema Yesu ametuleta ili kufungua fikra zetu zipate kumtii Kristo. Yaani twende kama Kristo alivyoenda. Kristo alipokuta watu wamelala miaka 38, aliwaambia inuka, ondoka. Alipokuta mwanamke anaona siku zake miaka 12, akamwambia binti ikome, akaondoka. Alipofika mahali akakuta wana njaa, akatoa fedha, akabariki mikate, akawapa wakala, wakaondoka. Maana yake Kristo aliye neno aliyatatua matatizo ya watu, na sisi tuwe na nia ya Kristo ya kutaka kuyatatua matatizo yaliyoko katika jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama Naomi alipoteza watoto, akapoteza na mume, lakini akasema hiki Mungu alichonipa lazima kitaleta uzao kwenye familia yangu. Akapambana na Ruth mpaka akatengenezea familia yake jina. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeachwa, unabaki tu hapo, umeshasema, yani maana yake umeshapaki kila kitu. Tangu yule baba alivyoondoka, ukasema aliondoka kama na mikono yangu, aliondoka na miguu. Mama, mama, acha basi ndugu yangu, tuachiane utani. Hajaondoka na akili. Alikufundisha maisha, akaenda safari yake. Endeleza maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae ukisema basi mimi ni wa kujiachia tu. Kwa hiyo kila atakayekuja anakuwa ni barabara tu, hata 500 analamba, buku analamba. Bwana atusaidie sana. Uwe kama Rahabu. Haijalishi Rahabu alikuwa kahaba mjini, walikuwa wamemtolea, yani walishamchoka, lakini alifika mahali akasema, pamoja na ukahaba wangu Mungu nikumbuke na uikumbuke familia yangu. Familia ya Rahabu ikaokolewa. Una uwezo wewe unayemwabudu Mungu, wewe unayechoma mafuta kutoka ulikochoma ukaja ukamwabudu Mungu, unataka kuniambia Mungu atakuacha? Hawezi kukuacha. Mungu tuliye naye hamwachi mtu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu unikumbuke na ukumbuke uzao wangu katika jina la Yesu. Yule alikuwa kahaba mwanangu aliyekubuhu, sio na deshi. Yule alikuwa anaiachilia ngoma hadharani. Kale ka mwanamke kalikoenda kumtangaza Kristo kalikuwa yani ni kashupavu. Yule Maria Magdalena, unajua alikuwa na mapepo 7. Usitembee na historia ya nyuma. Ya nyuma ni kaburi, sasa ndiyo yako, kesho ni maono. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaposema Yesu alienda makaburini, Akamkuta mtu mmoja makaburini mwenye pepo. Alikuwa na maana kwamba yule mtu alikuwa anaishi maisha ya jana. Ndiyo, najua jana ulikuwa kahaba, jana ulikuwa mwizi, jana ulikuwa muongo, jana umefilisika. Acha kukaa makaburini, ondoka makaburini, ishi leo, ishi kesho yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Historia yako isikutese. Ndiyo, jana nilikuwa fukara, kwa hiyo sasa sio fukara. Nakataa umaskini wa ukoo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu utafanya kazi na utaona matunda. Watoto wako hawatakuwa ombaomba katika jina la Yesu. Hawatasoma alafu waishi maisha yaliyo chini ya kiwango katika jina la Yesu. Sitaongozwa na sheria ya ukoo wa kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza jinsi ambavyo wazee wetu walituchukua wakatupeleka kwenye madhabahu za giza. Mpaka ikawepo miti ya ukoo ambayo walikuwa wanaiabudu, na miti ile ikaitwa mpaka kwa majina ya vijiji vyetu. Unafika kwenye kile kijiji unakuta ile familia ina maisha yaliyofanana wote, yaani aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Mwanza, aliyeko Morogoro, aliyeko Mtwara, wako maisha yanayofanana kwa sababu ya miti ya ukoo iliyoabudiwa, kwa sababu ya miungu iliyoabudiwa kwenye koo zao. Tunajitahidi kupiga hatua, lakini hatuendi kwa sababu ya miungu ya ukoo inayosumbua kizazi chetu. Ninatamani mama mmoja aseme leo, nasimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya ukoo wa kwangu, madhabahu ya familia haita control maisha ya watoto wangu, haita control uchumi, haita control afya, haita control ndoa, haita control chochote kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kama yuko mtu wa hivyo, mpe Yesu makofi. Haleluya, mpe Yesu makofi. Natamani mama, ibada hii ifanye kitu kwenye maisha yako. Natamani ibada hii ifanye kitu kwenye maisha yangu. Natamani ibada hii ifanye kitu kwenye uzao wetu, ifanye kitu kwenye zile ndoa, ifanye kitu kwa wale watoto, ifanye kitu kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye kazi zetu zote. Kama unakubaliana na mimi, hebu punga mkono hewani. Haleluya. Nyosha tena mkono kama yule Bartimayo alipomwambia Yesu, "E Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Hebu sema hayo maneno. E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Paza tena sauti yako mama wa leo. E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mimi nakushangaa, huwezi hata kunyoosha mkono. Unafikiri tunafanya masiara. Nyoosha mkono, mwambie Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kama ulivyomrehemu kipofu Bartimayo, alikuwa yuko mjini haoni fursa, yuko mjini haoni mambo yanayoendelea mjini. Watakatifu ni watu waliopewa akili ya kujua kuna mzigo mpya umeingia mjini leo. Yaani uko kwenye biashara yako, Mungu anakuambia leta mzigo wa namna hii, maana wiki mbili zijazo utatafutwa. Mungu anataka watu wa namna hiyo wanaosema nenda kaweke duka mahali fulani, baada ya miaka miwili mtaa utahamia pale, kwa hiyo utauza. Bwana Yesu apewe sifa. Anahitaji akina mama watakaosema tunaenda mahali fulani tunaweka shule ya chekechea. Kwani ukifungua kampuni kwani kuna shida gani? Wenye kampuni kwani wana nini ambacho hatuna? Nilikuwa naongea na wafanyabiashara mmoja mkubwa duniani, nilipata nafasi ya kuzungumza naye mahali fulani. Akasema kilichonisaidia kuwa hapa nilipo ni imani, sio knowledge aliyokuwa nayo, ni imani. Akasema ndani kile unachokifikiri wewe kina uwezo wa kuwa. Hebu funga macho. Una maono gani juu ya wale watoto? Una maono gani juu ya biashara zako? Una maono gani juu ya huduma ulio nayo? Una maono gani juu ya kazi zako na watoto wako? Yale maono mazuri ulionayo, natamka asubuhi ya leo yakatimie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema tena amen.
Akasema kinachonifanya niwe hapa nilipo ni imani. Maana yake imani ulionao mama sio mchezo. Usifikiri ni imani ya kawaida. Ndio maana Yesu akasema, mimi Yesu mwanzi uliopondeka si uvunji wala utambi utoao moshi sita uzima. Maana yake kaimani uliko nako hata kama punje ya haradali kana uwezo wa kuleta impact katika familia, katika jamii nzima. Na ndivyo anavyotangaza asubuhi ya leo. Hiyo hiyo ulionayo ina uwezo wa kukutoa kwenye umasikini ulionao na ikakupandisha juu katika jina la Yesu. Yule mwanamke alisimama kwenye familia yake iliyokuwa inakuja kupigwa bei, lakini alisimama na mafuta kidogo aliyokuwa nayo. Biblia inasema alipoyamwaga yale mafuta yakaongezeka, akaikomboa familia yake. Imani ulio nayo inatosha kuikomboa familia yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Natamani leo tupande mbegu katika madhabahu ya Mungu. Mwambie Mungu leo, mwambie Mungu leo, kama kuna madhabahu yoyote kwenye ukoo wa kwetu inayotucontrol, imecontrol kizazi changu mpaka imefika mahali nimepigwa na stroke, imefika mahali pressure na nimaliza, kuna sukari ya kiukoo, kuna pumu ya kiukoo, kuna umaskini wa kiukoo, kuna kufeli kwa kiukoo, kila ambacho adui amesimama nacho katika familia kwa sababu ya madhabahu za miungu ya kwetu. E Bwana, leo kwa sadaka hii kaikomboe familia yangu. Natamani kila mama aishike sadaka yake mkononi na tuisemee neno la kusimama kwenye madhabahu ya Mungu. Kusimama mama kwenye madhabahu ya Mungu, kusimama kwa ajili ya ukoo wetu. Wakifika umri fulani wanachanganyikiwa. Oh, leo nasimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Maadamu nimepata nafasi hii, nimwambie Mungu hawatakuwa fukara tena, hawatakuwa chini tena. Ninakumbuka kaka zangu fulani ambao wao walisoma vizuri, ni madaktari wazuri, lakini wamefika mahali hata udaktari wao hauwasaidii tena kitu. Wamekuja wakaishia kwenye pombe. Mpaka tuliposimama kwenye madhabahu ya Mungu tukamwambia Mungu, hiki kinacho control familia hii, simama nacho Bwana. Leo natamani mwanamke atakayesema kwenye familia yetu hatukaagi kwenye ndoa, kwenye familia yetu hawaolewi. Natamani leo mama, unapopata nafasi ya kusogea mbele za Mungu, usisogee kwa utani utani. Maanisha unachofanya. Mwambie mwenzako, maanisha unachofanya kabisa. Kama naweza kununua wigi la 30,000 familia yangu, maana yake kaka yako akiwa na pesa, dada yako akawa nazo, bibi ndugu yako mwingine akawa nazo, ile nyumba ya kwenu mnaipeleka. Umekuwa unajenga, mlishazuiwa. Yani kwenye ukoo wenu kuna zuio kwamba mkijenga muishie kwenye lenta, hakuna mwenye uwezo wa kuendeleza tena. Tangu yule mtoto wa mwisho mpaka leo ile nyumba haijamaliziwa. Nataka leo tusogee madhabahuni pa Bwana, tumwambie Bwana, tunaenda kinyume na sheria za ukoo wetu. Kuanzia leo sheria ya ukoo wangu haitanishika, haitashika maisha yangu katika jina la Yesu. Ngoja nikuambie kitu. Ngoja nikuambie, kinapotokea kitu kwenye familia, mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye nikamwambia, unaposema umfukuze mke wako leo, unaposema huyu mume simtaki tena, yani maana yake unatengeneza maisha, yani unatafuta kuna roho, kuna sheria kwenye familia yenu inayotafuta watoto wako wasije kukaa kwenye ndoa. Nikamwambia unapoona baba ameondoka kabla ya wakati, hakikisha unaomba kwa ajili ya binti yako kwamba mume wake hata muacha mdogo katika jina la Yesu. Kwa sababu unakopita unapajua, akiachwa mdogo unajua atakavyoteseka. Leo nataka mwanamke atakayesimama aseme, hata kama wanakufa na umri mdogo, leo nasimama kwenye madhabahu ya Mungu, hakuna atakayekufa na umri mdogo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nyoosha sadaka yako juu. Oh, natamani mwanamke anayejitoa. Usishike yani mtu yoyote au ukisikia roho yoyote inayokuzuia kutoa sadaka, hiyo sio roho wa Mungu. Mwanamke yoyote anayekuambia hizo sadaka unazotoa anaenda kula, uwe na hakika kuna sehemu anaendaga kutoa sadaka zake, aidha kwa waganga wa kienyeji au anaonga. Ni Mahali fulani tumwambie Bwana, tunasimama kwenye familia zetu kama makuhani wa zamu. Una uwezo wa kuwa kuhani kwenye familia yenu leo, ukasema kama babu yangu alisimama kama kuhani akatuweka kwenye madhabahu za giza kwamba kila mimba inayoingia itoke, leo nasimama kama kuhani wa zamu, hakuna mimba itakayoharibika tena kwangu na kwa uzao wangu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rabasika rikapasaka rabasaka rabo kuria babasika rakapasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumekusanyika Baba, akina mama na akina baba, wengine wamesoma lakini hata vyeo hawapandi kwa sababu ya sheria za familia zao. Hatuna uhuru kwenye ndoa kwa sababu ya sheria ya familia zetu. Watoto wetu tumewapeleka shule, wamerudi mashoga kwa sababu ya sheria za koo zetu. Wengine wamepigwa mimba kwa sababu ya sheria ya koo zetu. Wengine hawaowi wala kuolewa kwa sababu ya sheria ya koo zetu. Wengine tunajenga wala hatumalizi nyumba zetu kwa sababu ya sheria ya koo zetu. Wengine tunatumbuliwa kwa sababu ya sheria za koo zetu. Leo hii, hebu sema leo hii. Sema tena leo hii. Sema tena leo hii. Naandika sheria mpya. Naandika sheria mpya. Na sheria hii itasimamiwa na madhabahu hii ambayo, e Bwana, kwa hiyo ninatoa sadaka yangu. Madhabahu ambayo nilikuta baba zangu wakiabudu, mama zangu wakiabudu, madhabahu yako takatifu iliyojengwa kwa msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Na mimi leo kama neno linavyosema, sisi ni makuhani, sisi ni makuhani, mimi ni kuhani, mimi ni kuhani. Sisikii sauti ya wamama wanaosema wao ni makuhani. Sema tena, mimi ni kuhani wa ukoo wangu. Natangaza kwamba hatutakufa kabla ya wakati wetu, hatutaharibu mimba, hatutaacha kuona kuolewa, hatutaachika kwenye ndoa, uchumi wetu hautavunjika, watoto wetu hawatafubaa. Leo hii naandika sheria mpya kwamba nitakuwa juu wala sio chini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nisogeza wanao madhabahuni pako saa hii, e Bwana Mungu, katika koo zetu ziko sheria zilizoandikwa. Wewe unajua sheria zilizoandikwa kwenye ukoo wako. Kila mmoja taja hiyo sheria. Kama ni sheria ya kuwa kichaa, taja. Kama ni kansa, taja. Kama ni fibroid, taja. Kama ni chochote, taja mbele za Bwana. Karabasaka rapasaka rabo. Kila sheria iliyoandikwa katika maisha yetu, katika familia zetu, kuhusu watoto wa kwanza, kwamba watoto wa kwanza hawataendelea, hawatakwenda mbele, magonjwa katika maisha yao, katika jina la Yesu. Kila namna ya kushuka kielimu, kila namna ya kushuka kitaaluma, leo hii tunaandika sheria mpya. Andika sheria mpya. Sisikii mtu anaomba, unanyamaza kwa sababu kwenu ni salama sana. Hakuna familia iliyo salama katika hili. Kuna sheria za ukoo wa kwenu. Yes, rapasaka. Hiyo sheria naifuta juu yake katika jina la Yesu. Sheria ya Wamedi na Waajemi kwamba Wayahudi watauawa, nafuta hiyo sheria, nafuta hiyo sheria. Kila roho za Uajemi zinazoua ndoa, zinazoua kazi, zinazoua biashara, zinazoua elimu, zinazoua mahusiano, napiga hiyo roho, navunja hiyo roho. Karabasaka, karibasikarabo, rokopo, sikaraba, rindarabasaka, Rakapasa rindarasaka, na kufungua, na kufungua, na kufungua. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha ya huyo baba, ya huyo mama, ya huyo kaka, ya huyo dada, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanatoka kwenye sheria za ukoo. Rakapasaka, na washa moto, moto mpaka kule nje, moto mpaka kule nje, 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 na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba sitakufa bali nitaishi, sitakufa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Futa sheria ya mwili, futa sheria ya koo zenu, futa sheria juu ya hao watoto. Mwambie Mungu awape waume wa kuwaoa, mwambie Mungu awape wake, mwambie Mungu ainue hiyo uchumi unaofight, unafanya kazi mchana na usiku, lakini matokeo yanakuwa kidogo. Natangaza kuona fursa karabasika ropo sakarabo kuria babasika randarabasaka rokopo, na washa moto kwenye huo mti wa familia, kwenye hiyo madhabahu ya familia, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna akina mama hapa wana mabinti zao wamechumbiwa, lakini wale watu hawaji nyumbani. Sogea mbele na sadaka yako. Mabinti wanachumbiwa, lakini mahusiano hayadumu. Nataka niombe nao asubuhi ya leo, hata kama ni wadogo zako, ni watoto wa dada yako, wanachumbiwa, lakini wale wanaowachumbia wanaishia mitini. Kama upo mtu wa namna hiyo, nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Sogea mbele, sogea mbele. Na mama mwingine ukiendelea kuomba kwa ajili ya miti ya familia, miti ya familia. Kuna kitu kwenu, kuna kitu kwenye maisha yako ambacho hakiishi, kinatoka hiki kinaanza hiki. Kila ukifanya biashara hazikai, kila ukianzisha kitu hakidumu, inakuwa kama kuna kitu kitatafuna. Na mwingine ana mtu ambaye alipotaka kuanzisha mradi alimweleza, akashangaa ule mradi ya kuweza kuanzisha tena, matokeo hata hela ulio nayo, uliokuwa nayo, umeanza kuitafuna, umeanza kuila. Rapasaka, rapasaka. Natamani leo tuombe kwa ajili ya mabinti. Shika tumbo lako mama, shika viuno vyako baba, shika tumbo lako mama, shika viuno vyako kwa ajili ya mabinti zetu ambao wanachumbiwa lakini hawapati waume, hawadumu kwenye mahusiano. Karabasaka, nyoosha mkono wako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nimesimama kama kuhani wa huyu mtoto madhabahuni pako, e Bwana, e Mungu wangu, ninaomba katika jina la Yesu, kila sheria kwenye ukoo wetu inayoongoza ukoo huu kwamba hatutaolewa, na watoto wangu wamefika mahali wanaishi katika sheria hiyo, leo hii navunja hiyo sheria kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua huo mlango katika jina la Yesu. Na kama e Bwana iko dhambi iliyofanywa na wahenga wetu inayowazuia kuoa, inayowazuia kuolewa, leo hii navunja laana hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nafungua mlango wa ndoa, nafungua mlango wa ndoa, nafungua mlango wa ndoa juu yao, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nataka niombe sasa na akina mama ambao wameanzisha biashara, lakini kile ikifika mahali fulani ile biashara imekufa. Unajitahidi sana, hulali mchana na usiku, mpaka watu wakikuona madukani kwao wanaona kama ni msumbufu tu anakuja. Leo nataka niombe na akina mama ambao wanaanzisha ofisi hazidumu. Kama ni biashara, kama ni ofisi ya kitu chochote, unaanzisha haidumu. Lakini mwingine naona ana future kubwa, ana future kubwa, lakini akili yake imefungwa, hawezi kutumia akili zake vizuri. Ni mtu maarufu kutoa michongo kwa watu wengine, akikuambia dili ukienda nalo unatokeza, lakini yeye amebaki pale pale. Yaani umekuwa kama daraja, unafika mahali wewe unawapa watu michongo, alafu unabaki kwenda kuwaomba hela. Hiyo Biblia inasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Huo ni uonevu, na sisi leo tunafuta huo uonevu kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Mpaka kule nyuma nyosha mikono, sema Baba, katika jina la Yesu, umesema katika neno lako kwamba nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Huku kufunga ofisi yangu, huku kufunga ofisi yangu ni uonevu, ni uonevu. Huku kupoteza kazi ni uonevu. Tangu nimeingia kazini mpaka leo sijapanda cheo, ni uonevu. Huku kukosa kazi kwa watoto wangu ni uonevu. Maonevu haya yote leo hii ninayakataa, ninayakataa. Karabasika, ninayakataa. Rakoposaka rinarabasaka rabo. Natuma moto wa damu ya Yesu, moto, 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 moto. Niombe watumishi wa Mungu, wachungaji, nyosha mikono kwa wamama hawa, moto na uachilia, moto na uachilia. Nyosha mikono yako juu yao, wakafanikiwe hawa watoto. Ninyi ni baba zao wa imani, simameni nao, simameni nao, kataa umaskini juu yao. Rabasaka Rabasaka, natangaza kazi za mikono yako zikabarikiwe, natangaza kuinuka, natangaza kibali. Hayo magonjwa yanayotafuna ukoo wa kwenu na yavunja leo. Rabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rabasika. Sikia, sikia, sikia. Kuna watu ambao kwenye familia ya kwenu haukukuta baba ili akubariki. Matokeo yake watu wamekusemea maneno, unaenda kwa maneno ya watu na si baraka ya wazazi wako. Ashukuriwe Mungu anayetupa wazazi wa kiroho wanaosimama kwa niaba yetu mbele za Bwana ili kutubariki. Ninaomba wachungaji kama baba zenu wa kiroho na mama zenu wa kiroho, nataka wasimame mbele yenu wawatamkie baraka watu wao. Kuna watu wanatembea na laana za mama zao, haujui alisema nini wakati anakufa, lakini umetembea nayo. Ndio maana umekuwa kama ndege asiyekuwa na tuo duniani. Mikoa yote umefungua biashara lakini hazisimami. Umefika mahali umekata tamaa. Ninawaomba wachungaji wasonge mbele, wawanyoshee watoto hao wa kiroho mikono ya baraka. Anasimama kwa niaba ya baba yako, anasimama kwa niaba ya mama yako, anasimama kwa niaba ya hiyo kazi, anasimama kwa niaba ya hiyo biashara. Rapasaka awabariki unapotoka hapa ili ukafanikiwe. Unapotoka hapa Bwana akakuinue kwenye kazi zako. Unapotoka hapa ukainuliwe kiuchumi, kibiashara, kielimu, kikazi. Unapotoka hapa hayo magonjwa yafutike kwenye maisha yako. Unapotoka hapa Uko kupoteza kuondoke katika jina la Yesu. Baba, nawaomba mwanyoshee watoto wenu mikono, ishara ya kuwabariki. Wasitembee na laana za mababu zao wala laana za mama zao, watembee na baraka ya Baba kutoka madhabahuni pa Bwana. Kumbuka, baraka ya Mungu tunaipata kwa Mungu mwenyewe, tunaipata kwa makuhani na kwa wazazi. Na wewe haukumwona mzazi na baba yako hakuwa na mambo ya rohoni, hakujua kwamba angetakiwa akubariki. Umetembea kama ndege, unatembea na maneno ya watu. Acha baba zako wa kiroho leo wakubariki. Acha baba zako wakubariki. Acha baba zako wakubariki. Karabasaka, pokea hiyo baraka ya Bwana. Pokea kwenye uchumi, pokea kwenye kazi, pokea kwenye ndoa, pokea kwenye huduma, pokea baraka ya Baba, pokea baraka, pokea baraka ya Bwana katika maisha yako. Baraka hii itembee na wewe, baraka hii iseme kwenye uzao wako, baraka hii iseme kwenye hiyo biashara, baraka hii iseme kwa hao watoto. Nakataa utaira wa ukoo, nakataa kansa ya ukoo, nakataa kila tauni kwenye ukoo wako, na iondoke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rapasaka, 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 rapasaka. Kila kilichoandikwa kwenye maisha ya huyu mama tunakifuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Uliandikiwa kwamba utatoboa kwa baraka ya Bwana kutoka kwa makuhani wake madhabahuni pako, ukatoboe kwa jina la Yesu, ukatoboe kwa jina la Yesu. Acha mikono ya wapako mafuta ikakubariki. Karabasaka, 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 mpaka kule nje wakabarikiwe, mpaka mkoa wa wilaya hii ikabarikiwe, mpaka mkoa huu ukabarikiwe, mpaka nchi nzima ibarikiwe, bara la Afrika likabarikiwe, karabasaka, dunia nzima ikabarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila anayeamini aseme amina. Pokea baraka ya Bwana kutoka kwa mikono ya watumishi wa Mungu. Wanyooshe mikono, wapungie mkono, ishara ya kusema Bwana, nimenyoosha mkono mama, hatutani. Wa binti pale nyuma, nyosha mkono. Binti pale nyuma, nyosha mkono. Baraka ya Bwana iwe juu yako unapokwenda, ukafanikiwe, unapokwenda ukainuke, uzao wako ukayashinde malango ya adui zao katika jina la Yesu. Nyosha mkono juu. Unasema nyosha mkono. Rapasaka. Kuwa mtumishi madhabahuni sio kutokunyoosha mikono. Wanyooshe baba zako wa kiroho mikono, ishara ya kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Yakobo akawaita watoto wake kila mmoja na akambariki. Leo hiyo milango ya ndoa ikafunguliwe katika jina la Yesu. Leo hiyo milango ya uchumi ifunguke katika jina la Yesu. Leo hiyo milango ya biashara ifunguke katika jina la Yesu. Pale ulipokuwa uonekani, natamka uonekane katika jina la Yesu wa Nazareti. Ile vita wanayokupiga kazini leo tunaitangazia kwamba ni mwisho katika jina la Yesu wa Nazareti. Vita haitainuka tena. Sema vita haitainuka tena. Sema tena, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina. Leta kisonzo, weka bahasha yako, sadaka yako. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana. Tulia hapo hapo mpaka uweke sadaka yako. Sehemu ya kuwekea sadaka zao. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana. Praise. Ampo praise.
Basi kushangaa. Mmekuja kuremba kanisani.
Haleluya. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Twasema Bwana leo ainuliwe.
Naomba isikusanywe hiyo sadaka, isikusanywe kwenye kiti, iletwe mbele.
Hey, Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Wazee wa kanisa, sadaka iletwe mbele hapa, isikusanywe kwenye viti.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Kila mtu asimame alete sadaka yake madhabahuni.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Kila mtu asimame alete sadaka yake hapa madhabahuni.
Twasema Bwana wa leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Tunakuimbia Bwana, tunakuimbia leo. Bwana, tunakuimbia leo. Ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Endelea kumsifu Bwana. Bwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana, Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Msifu Bwana.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Kama hutamsifu tena, maana tumetolewa kwenye utumwa wa ukoo.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Yesu.
Jamani, hatujasema ukae, tumesema simama. Tunachofanya hapa ni kitu kikubwa sana, kusimama na kutengeneza madhabahu mpya kwenye ukoo wako, alafu unaimba kama unaumwa, inawezekana bado uko kwenye zile madhabahu. Naomba mpigie Yesu makofi, mshangilie Bwana Yesu, imba pambio kwa furaha.
Amen. Amen.
Yaani hapa nasimama mpaka sadaka imalize kutolewa. Wazee wenu wamesimama kama makuhani wa zamu. Kwa hiyo walipotoa walimshangilia Bwana, maana kuna mahali wametoka. Haleluya.
Amen.
Twende kwenye wimbo.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Sema Bwana, Bwana wa mabwana leo, Bwana, Bwana,
Leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Haleluya.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
Bwana, Bwana wa mabwana
Bwana leo ainuliwe.
Bwana mweza yote leo ainuliwe.
Vigelegele akina mama,
Bwana wa mabwana leo ainuliwe.
akina baba miruzi kidogo.
Bwana, Bwana leo, Bwana wangu, Bwana wa mabwana leo.
Bwana leo ainuliwe. Bwana leo ainuliwe.
Tunamwabudu Bwana,
Tunakuabudu Bwana,
tunakuabudu Bwana,
tunakuabudu Yesu,
tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu,
tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu,
Weka mikono juu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza wewe,
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu,
tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo,
tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo,
tunakuinua leo, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, Leo tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo.
Bado sijaona pozi la wamama wa Mwanza. Mbona kwenye harusi mnaserebuka?
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Ehe, ehe. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua leo, tunakubariki leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuinua leo, tunakubariki leo. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza leo. Tunakutukuza leo, tunakuinua leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuinua leo, tunakubariki leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuinua leo, tunakuinua leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza leo. Uwe luwe luwe, uwe Yesu luwe, uwe luwe luwe, uwe Yesu Yesu, uwe luwe luwe, uwe Yesu Yesu. Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Piga vigelegele kwa Yesu. Twende. Hakuna Mungu
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna na hata kuwe. Tuimbe sote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Cheza kwa Yesu mama, peke yake ndiye anayeponya na kuokoa.
Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna na hata kuwepo.
Haleluya.
Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, sijawaiona. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Twende. Nimetembea, nimetembea kote kote, kote kote, nimetafuta kote, hakuna. Tena tena, nimetembea, nimetembea kote